Avae vizuri, aoge, avae vizuri, ajipake mafuta, kisha aelekee mahali Boaz yuko.
Mm. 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 Mm.
Na alipokuwa anaelekea kule, akaambiwa ukienda pale usisababishe ukajulikana, wewe enda hebu fungua.
Mm. Naomi ndiye alikuwa mother in law.
Ndiye alikuwa mother in law.
So ndiye Ruth ndiye alikuwa na yes, Ruth.
Ruth ndiye alikuwa anaenda, samahani. Ruth akaambiwa ukifika pale kwa Boazi usisababishe ukajulikana, wewe fungua tu miguu yake, nguo pale chini na ulale kwa miguu.
Mm. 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 Yes.
Yaani usilale. Unajua kama ingekuwa sisi kama Kenya tungesema akuja atokelezee mbele, apite pite hivi tuone sura yake na ulimbwende wake,
Ndio, ndio, ndio. Hii na madaha na sijui nini.
na madaha yake na staha pale.
Ah. Ai.
Lakini hapa anaambiwa enenda ulale kwa miguu ya Boaz.
Mm.
Ni kwa sababu miguu inanena.
Yes. Mm-hmm.
Na Boaz alipoamuka akapata miguu imefunguliwa na mtu amelala kwa miguu yake, akajua huyu namuoa.
Yes. Mm. Mm. Ay, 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 I tell you.
Ninamaanisha hivi, miguu, kuna watu ambao wako katika ndoa na hiyo ndoa ni aina fulani ya miguu ambao waliingia ndani ama iliingia kwao.
Ndio. Mm. Mm.
Aina ya ndoa ambayo unaoa ama unaolewa ama unakuwa ndani inategemea how far you can go in life.
Mm. Mm. Yes.
Kuna ndoa unapoingia maisha yako inabadilika.
Ni kweli.
Kuna ndoa ingine unapoingia your spouse anakuwa prayer point. Na kuna ndoa unapoingia your spouse anakuwa power point.
Mm. Oh.
Na kuna ndoa zingine unapoingia anakuwa prayer partner.
Oh. Mm. Nuru ya mwanamke na ya mwanamume mko wapi?
Kuna ndoa unapoingia mwanamke anageuka anakuwa knife badala ya wife.
Oh, Yesu tusaidie.
Na kuna ndoa unapoingia wewe unakuwa punching box.
Oh, neema itutoshe.
Kuna ndoa unapoingia siku na mchana unaanza kwenda katoloni kuomba, hata ushindi nyumbani.
Hey. Oh, wacha nikome. Oh. Jamani.
Na kuna wale ambao miguu ya ndoa imechelewa, haifiki, iko slow, iko slow.
Why? Mm.
Amejaribu kubadilisha mitindo ya nguo, hata kutembea style pia, style, amejaribu kubadilisha style ya kutembea pia, amebadilisha mafuta ya kujipaka na spray na lotion na cologne zote amebadilisha.
Mm. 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 Yes, na cologne zote. Mm.
Ameenda kila semina ya vijana, ameenda kila semina ya singles, ameenda camp zote za camping zote, ameenda mpaka dating site zote, amevaa zile tumbo cut, head cut, mgongo cut zote amemaliza.
Mm. Hey. Oi. I tell you. Mm.
Nothing is happening. They just need marital feet.
Yes. Mm-hmm.
Hii marital feet ikiingia, can I shock you today?
Ndio, ndio.
People who have had marital feet in their lives, wengine wanaingianga kwa ndoa hata bila kutaka.
Mm. Mm-hmm.
They are not serious. Yeye alikuwa tu anapitia pitia, akajipata amekwama pale.
Yes. Mm.
Mwingine alisema kwa mtandao kwamba mimi niliingia pale kukaanza kunyesha, nikashinda nguo ya kuvaa, matope ikaangukia nguo yangu, ikabidi nivae t-shirt yake, na hivyo ndio nilibaki, ikabaki hivyo.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Mwingine anaenda, alafu akirudi mama anamwambia umetoka wapi?
Yeah.
Rudi mahali umetoka.
Umetoka.
Na aliporudi ikabaki hivyo. So let me tell you one thing, Mama Taifa.
Eh.
When your season for marital feet has arrived, you don't struggle.
Mm. Yes.
Things fall in place. Uko tu kwa shughuli zako tu unakutana nayo.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hivyo wale ambao hawana wamefanya application zote, wameenda kwa shangazi, waliambiwa tunajua mimi nilienda kwa anti yangu huko ndo nilikutana na mtu.
Ndio. Mm. Mm. Mm-hmm.
Ameenda kwa anti zote amemaliza, hajaona mtu huko.
Yes, yes.
Kwa matanga ameenda na serve kila mtu aonekane. In fact ukidhania ndio wanakuona, you become a bother.
Mm. Mm-hmm.
Kuna mtu anataka anakuambia toka mbele, tunataka kuona mbele.
Eh.
Toka mbele, because instead of appreciating hawataki kukuona.
Ndio.
I declare today in the name of Yeshua Mashiach ya kwamba marital feet are landing into your life.
Yes. Amen, amen, amen. Amen.
Na sio tu bora ndoa,
Amen. Mm. Bora. Ndoa bora.
itakuwa ndoa bora.
Yes.
Kuna wale ambao wanasema tu Mungu,